Zungumza vitu vingi sana na wewe kuhusiana na muziki wako, lakini kikubwa zaidi ninachokukumbuka ambacho ulisema ni moja kati ya vitu vinavyokuumiza kichwa ni tamasha kubwa la Mama Khadija Kopa Zanzibar ambalo unataka ufanye kama historia yako kwa ujumla.
Miaka 30 bado sijafika popote, sikudanganyi.
Umefikia wapi? Miaka 30.
Nilizungumza na marehemu Ruge wakati ule, bahati mbaya akafariki. Diamond akanambia mimi mama tutakusaidia, lakini mimi mwenyewe nilishawahi meneja wangu kuzungumza na Diamond, lakini mazungumzo hayakufikia mwisho, lakini bado hatujaenda tena. Kwa hiyo sasa hivi wakati wote naweza kwenda tena kwa Diamond kukaa naye nijue itafikia wapi.
Na
Ukija ukiniona tena pengine unaweza ukaniuliza, pengine naweza kujua nimefikia wapi.
ni kitu ambacho kinakuumiza kichwa sana hichi.
Ni kweli, na hilo tamasha la kutimiza miaka 30 tangu nimekuimba ni ambalo nimelikusudia liwepo.
Unadhani lina umuhimu gani kwa vijana na tasnia kwa ujumla? Kwa sababu watu wanataka wapate picha halisi ya wewe ulivyokuwa. Kwako wewe, kwa nini inakuwa ni sehemu ya
Nataka nionyeshe vijana kama sisi tumetoka mbali, hatukuanza hivi tu moja kwa moja tukaibuka kama msimu. Tumetoka mbali, tumetoka chini huko mpaka tukafika hapa tulipofika. Na tulikuwa vipi mpaka mimi hapa, hasa mimi mpaka leo bado niko, nilifanya vipi, nilikuwaje, nilikwenda na wakati mpaka nikafika leo, kwa sababu ya kwenda na wakati na kwenda na mabadiliko. Kwa nataka niwaoneshe wasanii kama unapokwenda na mabadiliko ya sanaa inavyokwenda, na wewe unabaki bado kuwa katika nafasi ile ile. Lakini ukisema hawa hawajui, sisi ndo tunajua enzi zetu, mziki wako haufiki popote, haufiki mbali. Watizame wenzio na wewe ufanye. Yeah.
Zuchu ni kichwa sana, umekuwa ukimsifia hivyo kwenye kusimamia baadhi ya vitu, lakini pia wewe amekuwa akikusimamia kwenye vitu vingi sana. So far sasa hivi uko busy sana na ulikuwa unasema nakusimamia. Sasa ana balance vipi hivi vitu kwa sasa hivi?
Sasa hivi ananisimamia mjukuu wangu, lakini chini ya uongozi wake yeye, anamwambia fanya hichi, fanya hichi. Na mimi nikiwa na kitu namwambia nataka kufanya hichi, fanya hichi, ananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo uongozi wake bado upo, maanake mdomo anao bado na maneno anayo mdomo.
Na mtonyo nao sio anacho pia.
Hicho siwezi kujua. Lakini mdomo anao na nani anayo. Kwa hiyo na mjukuu wangu huyo anasomea business sasa hivi IFM pale. Kwa hiyo huyo ndo anashika nafasi yake. Mtoto wa marehemu Omari.
Okay, na hakuna wasiwasi wowote?
Sina wasiwasi wowote. Ukiona nimeingia kwenye mikataba ya ubalozi na nini, hadi sina wasiwasi wowote. Na wakati mwingine meneja wake pia huwa ananisimamia wakati moja moja. Kwa mimi sina wasiwasi.
So far unavyomuona yuko mbali sana, na sidhani kama uliwahi kufikiria hivi kama kwa mapema hii atakuja kuwa mstaa mkubwa sana kwa Tanzania, lakini kwa wasanii wa kike. Kwa upande wako unavyomuona Zuchu unamuonaje?
Kitu cha kawaida, karithi. Kwa hiyo mimi hata sioni, sisi familia yetu Mwenyezi Mungu kila mtu anapewa kipaji chake. Kuna familia watu wanakuwa wasomi sana, wengine familia ina, hata kama ni wasomi lakini mnakuwa ni wasanii, familia ya usanii. Na umemwona mwanangu marehemu Omari, nadhani angekuwa yuko hai angekuwa yuko mbali sana. Kwa hiyo angekutana juu kileleni na mdogo wake. Kwa hiyo mimi mwenyewe na yeye Zuchu, nadhani mimi kama ningelikuwa kama Zuchu, nimepata ilmu kama aliyopata yeye, nadhani ningekuwa juu zaidi. Ningekuwa nimekwenda mbele zaidi, kwa sababu wakati mwingine ilmu ikizidi, kama umesomea chuo na vitu vingine kama biashara, business na vitu vingine, unakuwa akili inafunguka zaidi. Nadhani ningekuwa pia zaidi zaidi na zaidi.
Okay, so far Mama Khadija anasema pia ni mtulivu sana. Katikati kulikuwa kuna mengi yanaendelea kuhusiana na Zuchu na Diamond, lakini ni issue za biashara na yote yamefikia hapo. Ilikuwa ni ngumu sana kwako kuweza kuelewa situation ya muziki kwa upande wa kwao ile mpaka kufikia pale?
Mimi naona vitu vya kawaida tu, wala vinishughulishi. Mimi naijua dunia ilivyo, kwa hiyo vitu kama hivyo havinishughulishi. Kuna vitu vikubwa vikubwa zaidi kuliko hivyo. Allah havinishughulishi. Namwamini Allah, namwamini Mungu, namwamini Mungu ndo kila kitu, no? Na imani kwa Allah, basi sishughuliki na vitu vidogo vidogo. Mimi hapa nashughulika nitakufa lini na wapi, stress zangu ziko kwa Mwenyezi Mungu tu. Lakini siwezi kupata stress kwa vitu vidogo vidogo hivyo, hapana.
Hakuna kama namna Zuchu alikuwa anarudi kwako kuja, mama, hii mbona imekaa hivi?
Hapana, na yeye kashakomaa yule, ananijua mimi nilikotokea, kwa hiyo aliona matatizo niliyopata mimi nikiwa kwenye sanaa, ameyaona, amekuwa nayo, kwa hiyo naye amejifunza vitu. Hata naona hayuko hivyo, hajatetereka, na ndio maana bado namuona anaendelea mbele.
Hajatetereka kwa namna.
Wanaotetereka wanarudi nyuma. Yeah.
Okay. Kuna lipi la kumwambia kama mtoto wako sasa hivi ambaye anafanya vizuri na unamtegemea?
Namwambia kuwa awe jasiri, apende kazi yake, lakini pia amtangulize Mungu zaidi, kwa sababu bila Mwenyezi Mungu huwezi kufanya chochote, na ajiamini, ndio hicho.
Kipi unamkanya kama mama ambaye tayari umepitia mengi, mikuki mingi mjini?
Aya, kukanyana tunajuana wenyewe siri yetu.
Yapo ya kawaida. Hakuna hilo mama kama binti.
Hamna, kwa sababu mimi watoto wangu ni katika kuwalea. Unajua unapomlea mtoto tangu udogo wake na wewe unavyoishi anakuwa anakuona. Ingawa japo kuna watoto wengine unaweza ukawalea vizuri, lakini wanakuwa masugu, wao ni masugu, huna la kufanya. Na Mwenyezi Mungu atuondoshee watoto kama hao. Mungu inshallah, wenye watoto wenye matatizo kama hayo, Mwenyezi Mungu awaondoshee, awape watoto wema, awape watoto wenye kheri inshallah. Kwa sote tunaomba, usifikiri sisi hatuna matatizo ya watoto kwenye familia, tunayo, lakini sasa Mwenyezi Mungu mwingine anaweza kumuongoza. Lakini Zuchu makuzi yake alivyokuwa yuko ni mtu mmoja anajielewa, anajiamini, ana msimamo. Pendepo akienda upande namwambia hapo umekosea. Lakini ni mtu mmoja anajielewa, ana msimamo, na ndio maana mimi nilimwachia akaenda akasoma mwenyewe. Kumwacha mtoto wako akaenda akasoma nje ya nchi kama humwamini ni tabu sana. Miaka 3 alikaa India, nilikuwa sina wasiwasi naye. Na hata kama lingetokezea lolote najua ingekuwa ndo njia anayopitia ishaandikwa. Kwa hiyo sina wasiwasi naye.
Okay, asante sana mama Khadija.
Asante.
Haya.